Watu wawili, mama na mtoto, wakazi wa kijiji cha Matiazo, tarafa ya Kalinzi, wilaya ya Kigoma, mkoani Kigoma, wafahamika kwa majina ya Beta Zablon mwenye umri wa miaka 44 na Ravnes Kulwa mwenye umri wa mwaka mmoja, wamefariki baada ya kupigwa na radi jana majira ya saa 7 mchana kufuatia mvua kubwa iliyokuwa ikinyesha. RPC wa Kigoma James Manyama amesema wakati tukio hilo linatokea, mama na mtoto wake walikuwa shambani ambako Kulwa Abel ambaye ni baba wa familia alipata mshtuko na kujeruhiwa. "Nilipigwa na shoti kuanzia kiunoni kushuka chini na mvua haikuwepo kabisa, ingawa ilikuwa inaashiria kunyesha, ila baada ya tukio ndiyo manyunyu yalidondoka." Baba aliyenusurika Kulwa Abel. Wilaya ya Kakonko mkoani Kigoma pia watu wawili ambao ni Zuberi Suleiman na Yaulimwengu Kameteru wamejeruhiwa pia kwa radi na waendelea kupatiwa matibabu zaidi. Sasa hii ni taarifa kutokea kule Kigoma ambako watu wawili wamefariki dunia, lakini mimi nachoomba Mungu azirehemu roho za marehemu mahali pema peponi, amin. Lakini wake sisi na kwake tutarejea kama maandiko ama vitabu vya dini mbalimbali vinaeleza. Lakini kikubwa Mungu yeye ndo mfariji, utatupitisha katika hiki kipindi kigumu ambacho Watanzania tunaomba heri na faraja kwa ndugu jamaa na marafiki walioguswa na msiba huo. Mimi naitwa Kiawike JR.